Ahlan wa sahlan Salim, tuko katika kaunti ya Kakamega. Kama tulivyosema awali, kulikuwa na mushkil katika zile karatasi za upigaji kura, hususan kwa nafasi ya ugavana. Tulisema katika taarifa zetu za saa 7, na hilo limeweza kuthibitishwa na tume ya IEBC kwamba hilo tatizo si tatizo dogo. Kulikuwa na aina mbili ya kuweza kupata suluhisho kwa hilo. Ima IEBC ingeweza kuhakikisha kwamba karatasi hizo zinachapishwa usiku ndio kesho kura ziweze kupigwa.
Si ndio?
La pili ilikuwa kuahirishwa, na kweli imeweza kuahirishwa. Kumekuwa na minong'ono ya wenyeji hapa, naona wamejaa tayari. Nitaanza kwa haraka haraka nizungumze, tuone maoni yao ni yepi kuhusiana na swali hili. Kaka, mimi ndio nina uwezo hapa, sasa utatulia kidogo, nitakupa nafasi, sawa? Asante. So wacha nianze na huyu alafu nitakuja kwako kwa sababu tuanze na wewe. Labda hili swali nimeona mnazungumza kwa chini pale kuhusiana na kuahirishwa kwa kura hizi za ugavana hapa Kakamega. Maoni ni yapi?
Sisi kama watu wa Kakamega tulikuwa tumejipanga na kupiga kura kesho asubuhi, na obvious kura ya kama ya ugavana ni mojawapo ya kura muhimu ya kupikwa. So vile tunasikia ati hatupigi kura ya ugavana, tumeshtuka na tumeshangaa ni kwa nini hatupigi kura ya ugavana. Gavana tu lazima tuchague gavana ndio tujue inaendelea acha. Muda ya Oparanya kukua kwa ofisi ilikuwa imeisha. Wanataka kuongeza Oparanya miezi mingine 3 ya kufanya nini kwa ofisi? So hatujafurahia hiyo watu kama watu Kakamega. Mimi ni mmoja wa viongozi hapa, lakini sijafurahishwa na hilo jambo.
Lakini tatizo limetokea na IEBC, labda Oparanya hajahusika moja kwa moja. Tatizo limetokea na IEBC.
IEBC Chebukati amekuwa akituambia ako tayari kila mara kila mara kila mara. Imefikaje leo last minute ndiye anatuambia ati oh, kura ya Kakamega haipigwi ya ugavana? Hapo tuko na question mark kidogo.
Asante sana. Jina lako haraka haraka, angalia ile kamera alafu sema jina lako.
Okay, kwa majina naitwa Milton Munai na ni chama moja ambalo sisi wakazi wa Kakamega tumehuzunika pakubwa, ambapo ni muda mwingi ambao IEBC wamekuwa nao kuenda kushughulikia mambo ya makaratasi, lakini ni jambo la kushangaa kwamba yafaa tumuke kesho asubuhi twende tuangalie tupige viongozi wetu kura.
Shikia.
Tunaambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kupiga kesho, na ni njia moja ambapo wananchi kama sisi wenyewe tumenyimwa haki ya kupiga watu wetu kura. Kwa hivyo serikali ya Kenya tusaidie vizuri vile tunaweza pata haki yetu kama wakazi wa Kakamega. Tumekasirika sana.
Asante bingwa, haraka haraka, wewe ulikuwa na uchu sana kuzungumza.
Nilikuwa nasema hivi.
Angalia ile kamera alafu sema maoni yako. Anza majina yako. Ye kofia yako inakufunika uso mbona?
Kwa majina yangu, kwa majina naitwa John Amunabi Omari. Nilikuwa nasema hivi, IEBC imecheza game mbaya. Kwa sababu IEBC unajuaje sisi tunataka tupige kura na tuko na tiketi zetu, tunataka tujue tunataka kupigia mtu fulani kura. Mbona nasongesha na wamesema kesho tunafaa tupige saa 11 asubuhi na watu waamuke. Hao watu wamecheza game mbaya na watu watolewe kwa ofisi wako watu wengine. Hao watu wanataka kucheza nje ya Kenya. Nje ya Kenya ni wananchi.
Asante. Tumepata mama. Mama, utaangalia kule useme kura ya ugavana imeahirishwa. Maoni yako ni yapi hapa?
Maoni yangu ni kuwa kwa nini wametime saa tega ya mwisho wameahirisha? Kama walijua kuna shida kati ya Kakamega na Mombasa, wangetuambia mapema ndio tujue vile tunajipanga. Lakini kulingana na hii yenye wamefanya, ati kesho tunapika na wanaahirisha, wamefanya makosa kabisa.
Kwa ajili ya muda naambiwa kwamba muda wangu umeweza kutamatikia hapo. Kwa hiyo Salim, tutaweza kupata vile vile maoni ya waniaji wa ugavana hapo baadaye tuweze kujua labda, kwa sababu tunajua kama kampeni imehusisha fedha nyingi kuzunguka mipango ya hapa na pale. Tayari walikuwa wamepanga maajenti wao katika vituo vya kupigia kura, labda wataweza kuchukua hili swala.